Kwa Afrika wanasema harusi ni kitu cha jamii, ni ya jamii, ila NDOA ni ya kwenu wawili, ikiwa inamaanisha hata zikipigwa ngumi mtapigana nyie, majirani watakuja hapo kushuhudia kupata umbea na stori, lakini harusi ni ya wote. Nenda kwenye harusi, wachunguze watu. Kuna vitu kadhaa ni kuangalia kwanza ni idadi gani, ni watu kiasi gani wamehudhuria. Hicho ni kitu ambacho watu wana consider sana. Kitu cha pili, watu wanaangalia mavazi yalikuwaje, bibi harusi kapendeza, makeup imekaaje, viatu, vazi, bwana harusi alikuwaje. Kitu cha tatu, watu wanaangalia chakula, na hapo ndo patamu sana, chakula na vinywaji. Na si ajabu sana kuona mtu anahangaika kupata chakula, anakwambia nakosa hela ya kodi ya nyumba, lakini ana harusi tatu nne ambazo anashona sare na anashiriki kikamilifu. Si ajabu sana, anashona nguo, anaendana na zile colors, anakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ukimwangalia kwanza mtu mwenyewe ndo utaona hivi ni kwa ajili ya mwenye harusi au ni kwa ajili yake yeye mwenyewe.